Kwingineko, wito umetolewa kwa jamii kuonyesha upendo wao kwa wakongwe ambao wametelekezwa au wanaishi katika hali ya uchochole ili kuwapa vyakula, matibabu, motisha na misaada mingine ya kimsingi. Kulingana na muungano wa wanawake kutoka dini ya Kiislamu kaunti ya Busia chini ya mwavuli wa Jamasta, asilimia kubwa ya wakongwe katika jamii wamepuuzwa na wapendwa wao pamoja na viongozi walio mamlakani na sasa wanasalia kuhangaika. Wakizungumza wakati wa msururu wa hafla za kuwatembelea wakongwe katika mtaa wa Mtongwe na Burumba viungani mwa mji wa Busia, muungano huu ukiongozwa na Hawa Musa na Salma Abuid wamesema kuwa wakongwe wanahitaji upendo sio tu katika jamaa, sio tu kutoka kwa jamaa zao wa karibu bali pia kwa jamii nzima. Aidha, wanasema kuwa sio vema kuwabagua wakongwe kwa misingi ya kidini, kikabila au vigezo vingine, ila kuwapa upendo bila mipaka.
Na hiyo ndio shida yenye niko nayo. Vile mmewaona mmefurahi na zawadi na mambo mzuri mzuri.
Nawaombea rasmi siku mingi, Mungu awasaidie. Tena kesho.
Na muendelee zaidi kusaidia watu.
Mtu yeyote ambaye atakuwa ako radhi popote alipo, tunamkaribisha ili tutembee pamoja, tusaidiane pamoja kimawazo, kiafya, kama wamama wetu, kama hawa manyanya, vijana, hatubagui jinsia yoyote.
Na wale wa vijana wenye wanainukia, wale wenye hawana mwelekeo, tunajaribu kufanya nini? Kuwapea mafunzo, kuwaelekeza barabara ambaye inafaa.
Watu wote katika jamii mahali popote walipo, na hata jamii ya kiserikali, wale ambao ni viongozi wetu, kina mama kama hawa tusiwe ni wenye kuwaacha au kuwatelekeza, tuwe tukiwaangalia mara kwa mara, ili na wao hata ikija ikifika siku zao za kuondoka, waondoke wakiwa katika hali ya furaha.